Anaitwa David Jonas Mkopi, ni mzaliwa wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Gairo, kata ya Mkalama. Amezaliwa kwenye familia ya watoto saba. Alifanikiwa kusoma shule ya msingi madarasa saba tu, na mnamo mwaka 2016 ulikuwa mwaka wake wa mwisho kuwepo shuleni. Kazi yake ya kwanza alianza mwaka 2016 punde tu baada ya kumaliza elimu yake ya msingi, na kazi yake ya kwanza ilikuwa fundi saluni. Lakini pia mwaka 2017, mwaka mmoja baadaye, David Mkopi alianza kazi rasmi ya fundi gereji, na hapo alidumu kwa muda mchache sana kwa sababu hakufanikiwa kuipenda kazi hii. David Mkopi anasema kazi ya gereji ilimshinda, akaamua kutimkia Moshi Kilimanjaro, ambapo alifanya kazi ya kuchunga ng'ombe. Simulizi ya David Jonas Mkopi itakusisimua, itakuliza, lakini pia itakuachia mafunzo mengi, kwani kila kijana anapitia mengi kwenye maisha yake. Anasota, anahangaika, anapigwa kulia kushoto, lakini baadaye anakuja anajipata. Huyu hapa David Jonas Mkopi akikupitisha kwenye simulizi ya visa mikasa ambayo amepitia kwenye maisha yake, na sasa yuko jijini Dar es Salaam akiendelea na biashara yake ya udereva bodaboda. David Jonas Mkopi anasimulia alivyonusurika kifo baada ya kuchomwa kisu akiwa amembeba abiria ambaye hakujua anampeleka wapi akiwa kwenye kazi zake za kila siku jijini Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa David Jonas Mkopi, mzaliwa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Gairo, kata Mkalama, kijiji ni Mkalama. Nimezaliwa mtaa wa Songe, mtoto wa tano kwenye familia ya watoto saba. Yeah. Kwenye maisha yangu nimebahatika kusoma shule ya msingi tu, yani madarasa saba. Baada ya masomo haya, masomo ya darasa masaba hayo, kaingia kwenye maisha ya mtaani. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa saluni. Nilianza nilikuwa fundi kunyoa. Nilifanya kazi ile kwenye ule mwaka ambao nilimaliza shule 2016. Nilifanya kwenye ile miezi minne ya mwisho. Mwaka 2017 ulivyoingia, nikaingia kwenye ufundi gereji. Fundi gereji sikukaa sana kwa sababu nilivyokuwa saluni nilikuwa tayari nishaanza kuijua hela. Kwa fundi gereji sikukaa sana. Nilikaa kama miezi miwili kwa sababu unafanya kazi haulipwi hela. Na mimi nilikuwa tayari nahitaji hela. Kwa hiyo nikaachana na kazi ya gereji pia, nikasafiri kutoka mkoani kwangu Morogoro nikaenda Moshi, Kilimanjaro tuseme. Kule Moshi kazi ambayo nilianza kufanya ilikuwa ni kulisha ng'ombe kwa kweli. Nikafanya kazi ile kwa miezi mitatu, nayo nikaona hainilipi. Nikahama kutoka Moshi nikarudi tena mkoani kwangu Morogoro, nikakaa kidogo pale Morogoro nyumbani. Baadaye nikapata kazi za kijana wa ndani tuseme. Yeah. Kwa naandaa garden pale. Kulikuwa na mbwa pale mlinzi, nilikuwa nampikia chakula. Yaani mazingira tu ya kijana wa nyumbani, nahisi wengi mnanielewa. Baadaye nikaacha pia hiyo kazi, nikasafiri kutoka Morogoro nikaenda Tanga. Tanga kule nikaenda kwenye bakery. Tulisafiri tulikuwa kama vijana watatu, tukaenda kuna bakery ya keki, tukawa tunafanya kazi za barabarani zile, unatengeneza keki nyumbani, mshua anatutengenezea keki, sisi tunaingia asubuhi barabarani kuuza kwenye mabasi, stendi zile, kwa watu ambao wanatembea njia ya Tanga kwenda Kilimanjaro, hayo mambo wanajua. Kuna vijana wale wanauza vitu barabarani, wanakimbilia magari, wanauza mayai, ndio sisi tulikuwa tunauza keki kwenye madeli yale. Tunakimbia nazo, tunauza hivyo. Baadaye Nikafundishwa na msho wangu, nikawa mpishi. Bekari ile ikakua kutoka vijana watatu mpaka vikawa saba. Kwenye hao vijana saba mimi nikawa mpishi. Sasa mimi ndo nawapikia, nawapa vijana mzigo, wanasambaza, wanauza, jioni wanarudi, nafunga hesabu, namkabidhi bosi wangu hela zake, nawalipa vijana masilahi yao walioyatafuta kwa siku. Ndo tukaenda, baadaye bekari ile ikabadilika ikawa bekari ya mikate. Kwenye mikate sikutaka kuwa fundi, nilitaka niwe msambazaji kwa sababu bekari ilikuu, bosi alikuwa kanunua vifaa vingi vya kazi. Kwa hiyo mimi nikapenda nisambaze kwa sababu nilitamani hela ambayo nitaipata nje ya bekari huko kwenye kusambaza. Kwa hiyo nikawa nasambaza kwa siku mikate mingi 500, 600. Kwenye kila mkate ule mimi nilikuwa nalipwa shilingi 50. Kwa hiyo nikawa napenda kusambaza. Nikafanya ile kazi toka 2018 mpaka 2019, nikatoka Tanga nikarudi nyumbani Morogoro. Nilivyorudi nyumbani Morogoro nikakutana na kazi pia, ilikuwa kazi ya baa, nikawekwa counter. Nikafanya ule mwaka 2019 kama miezi nane, nikabadilisha kazi. Yote hiyo kubadilisha kazi ni kutafuta kitu sahihi kwenye maisha yangu. Kazi sahihi, niseme kazi sahihi kwenye maisha yangu. Ndo nikaanza kuuza kitimoto, nikaingia jiko la kitimoto pale. Kwenye jiko la kitimoto nikafanya sana pale kama mwaka na nusu. Wakati nipo kwenye biashara ya kuuza kitimoto, nilikutana na changamoto moja hiyo. Hiyo siku nakumbuka, hiyo siku tulikuwa tuko busy jikoni, kulikuwa kuko busy sana. Hiyo siku yani tulifanya kazi sana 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 sana. Hasa nilipokea simu ya taarifa mbaya. Bibi yangu aliumwa ghafla, wakampeleka hospitali. Sasa kwa kuwa mimi ndo ilikuwa zamu yangu ya kukaanga pale jikoni, ikabidi niyaepue yale mafuta jikoni, maana ile simu ilipigwa ghafla, afu moto ulikuwa ushakolea, yani umewaka sana. Sasa kwenye kuipua yale mafuta nilikuwa nimeweka simu hapa, nimeishika na bega. Sasa kwenye kuipua ile sufuria niishushe chini, hii simu ikatikisika kidogo. Alafu na mimi mawazo yangu sikuwekeza kwenye ile sufuria, yani nilipata mshtuko wa yule bibi, yani nilipoambiwa bibi anaumwa. Alafu hapo hapo niliambiwa tayari washamlaza yuko hospitali. Sasa nilipopata ule mshtuko, simu ikataka kudondoka, mimi nikaiachia ile sufuria. Sasa kwenye ile kuiachia ile sufuria, sikuangalia usalama wa miguu yangu. Mimi nilikuwa nimeangalia usalama wa ile simu, yani niseme kama nilipata mshtuko tu wa kudata pale ghafla. Sasa nakuja kushtuka hivi kuangalia ile sufuria inakoelekea, nilikuwa nimeshaweka mguu mbele, yani kurudisha nyuma kushindana na yale mafuta, na ilikuwa ya moto, ilikuwa shida. Sasa mafuta ndo yakanimwagikia mguuni. Hilo ndo tatizo kubwa ambalo ni changamoto niseme ambayo nilikutana nayo kwenye kipindi napika, nafanya kazi ya kuuza kitimoto. Niliunguaga mguu, nakumbuka hilo jeraha nilipataga, jeraha ambalo limenitesa sana kama miezi 5 nimeligharamikia mpaka nakuja kupona. Nashukuru Mungu saa hizi naendelea vizuri na huu mguu. Hivyo kwenye biashara na mambo mengi, kila kazi haiwezi kukosa changamoto, kazi zote zina changamoto. Baada ya hilo tatizo nikafanya kazi pale miezi mingapi pale mbele, nikaacha kazi ile. Baadaye nako nikaona maisha ya kukaa nyumbani karibu na nyumbani sio mazuri, inabidi nitoke tena nyumbani nibadilishe mkoa, nikarudi tena Tanga Bekari. Kutoka Tanga Bekari pale 2021 mwezi wa 10 nikaingia Dar es Salaam. Ni mkoa ambao nilikuwa natamani nifike, yani kwenye mikoa ambayo nilikuwa natamani nifike kwenye maisha yangu Dar es Salaam. Ndio nikatoka Tanga 2021 ile ilikuwa mwezi wa 10. Nikaingia Tanga, nikaingia Dar. Nilipofika Dar es Salaam, kazi yangu ya kwanza ilikuwa kuuza chips. Nashukuru nilipofika Dar es Salaam kazi ilinipokea, yani kazi ilinipokea na watu walinipokea kutokana na tabia, ukarimu, ni vile wateja walinipenda. Kwa hiyo nikafanya kazi kwa miaka kama 4 Ya chips. Nilifanya kazi miaka 4 ya chips. Kwa sababu niliipenda na mimi na mwenyewe napenda kupika, ni kupika napenda sana. Kwa hiyo nikafanya ile kazi kwa miaka 4. Lakini kitu kimoja ambacho kilikuwa kinaniumiza kwamba ndio nafanya kazi tena sana, naingia asubuhi saa 4 natoka saa 8 usiku. Lakini masilahi, yani unalipwa hela ndogo afu unafanya kazi siku mbili, yani kwa sababu unaingia leo afu natoka kesho, afu hela unayolipwa ni ndogo, kwa hiyo ikawa inaniumiza pia. Ndipo baadaye mwaka huu 2025 nikachange kazi, nikaingia kwenye kazi ya bodaboda. Nikaanza kazi ya bodaboda. Nimefanya kazi ya bodaboda toka mwezi wa pili mwaka huu mpaka saa hizi nikawa nafanya kazi ya bodaboda. Yes, kwa yote ni kutafuta maisha mazuri kama tunavyojua vijana wote tunataka maisha mazuri, tunataka tufanikiwe. Kwa hiyo nimeanza kazi ya bodaboda, nashukuru imenisaidia. Nimepata vile vitu vichache ambavyo nilikuwa navitamani kwenye maisha yangu. Lakini ninachotaka kuwaelezea hapa ndugu zangu, madereva wote kwa jumla. Madereva tunapitia changamoto sana, changamoto nyingi sana. Nyingi nyingi. Mimi kibinafsi ilikuwa siku ya Jumatatu alfajiri, kuamkia Jumatatu tarehe 8 nilipata kazi. Kuna abiria aliniita nimpeleke sehemu, aliniambia anataka aende Mbezi Garden. Kutoka nilipo mimi niko Boko basi haya, akanikodi nimpeleke Mbezi Garden. Kwa hiyo nikawasha pikipiki yangu akapanda, tukaenda safari yake. Tulifika hapa maeneo ya hayo aliyotaka, akaniongezea safari. Akasema usinishushe hapa, nishushe mbele kidogo. Jina analotumia ni kusema mbele kidogo, asemi sehemu anayotaka. Kwa hiyo tulifika pale Mbezi Garden, tukaingia chocho ya kwanza, chocho ya pili, nafsi yangu mimi ilisita. Iliniambia usiendelee na safari, ishia hapa hapa, huko unakoenda sio kuzuri. Nikamwambia yule abiria, mimi kwa kweli hapa tulikofikia naona niishie hapa, naomba tu nilipe hela yangu, mimi siwezi endelea na safari, safari yangu bora iishie hapa. Yeye abiria alichonijibu kwamba siwezi kukulipa mpaka unifikishe sehemu ninayotaka. Nikamwambia ni kweli uko sahihi, lakini mimi kukupeleka unakotaka sitoweza, naona niishie hapa kwa sababu makubaliano na nikodi umeniambia nikulete Mbezi Garden, lakini hii safari nyingine unayoniongeza mimi ni nafsi yangu imekataa, siwezi endelea. Akaambia mimi mpaka unipeleke nakotaka ndo nikulipe hela yako. Ndo alishuka kwenye pikipiki akawa anataka kuondoka. Sasa alivyokuwa anataka kuondoka, kuna bodaboda alipita, bodaboda mwenyeji. Akamwambia, ndugu yangu, wewe mwenyeji wa hii mitaa tulipo? Akasema ndio, kuna huyu abiria anataka umpeleke sehemu fulani, ila hiyo sehemu mimi hajanitajia. Kwa hiyo ukimuuliza yeye anaweza kukutajia sehemu anayotaka kwenda. Yule bodaboda mwenzangu alimuuliza yule mzee, unataka kwenda wapi? Mzee akamwambia hapo mbele. Kwa hiyo jina alikuwa na yeye anaharibu ni jina, hataki kutaja anakoenda. Kwa hiyo na yule bodaboda kwenye maelezo ya yule mzee hakuyaelewa kwa kweli. Yeye akaondoka akasema hapo hamna kazi. Akapita dereva wa bajaji mwingine. Bajaji nayo tukamuuliza hivyo hivyo, mwenyeji wa huu mtaa? Akasema mimi ndio, mimi mwenyeji. Kuna kazi hapa, kuna huyu abiria anataka umpeleke sehemu. Akaulizwa mzee, unataka kwenda wapi? Akamwambia nataka unipeleke hapo mbele mbele, tukifika utalipwa gharama zozote unazotaka, ila mpe huyu kijana 10,000. Yaani mimi atinilipe 10,000. Kwa yule bajaji kwenye maelezo ya yule mzee pia hakuyaelewa, naye akaondoka. Sasa ndo baadaye yule mzee akaniambia, kwa wewe umegoma kunipeleka ninapotaka, mimi naondoka zangu, sikulipi hela. Mimi nikaona nimfuate, nimshike anilipe hela yangu. Nilivyomshika alinipiga ngumi ya tumbo. Sasa nilivyokuwa nimeinama kushika tumbo, yeye alikuwa kishasogea tu akaanza kuondoka, nikabidi nimkimbilie nimfuate. Nilivyomfuata tena akaweka action tena ya kutaka kupigana, na mimi ndo nikakasirika, tukaanza kupigana pale. Kwenye harakati za kupigana nilimpiga sana. Nilimpiga, lengo langu la kumpiga, mbele kidogo kulikuwa na boda, kituo cha bodaboda. Kwa nilitaka nimpige alegee ili nimsogeze karibu na bodaboda aliko bodaboda wale.
Sasa nilivyokuwa nimempiga, alivyokuwa kainama, yeye alinyanyua kichwa kidogo hivi mbele, akaona kuna bodaboda huko, kituo cha bodaboda kiko mbele. Sasa kwa akili yake mimi nilivyohisi, nahisi aliona anaenda kuumia. Kwa hiyo alivyoona anaenda kuumia pale mbele, kwenye kiuno chake hivi alivaa pochi. Sikusearch ile pochi, sikujua na nini. Kwa hiyo alivyokuwa kainama hivi, alivyoinuka, kwa kuwa mimi nilikuwa nimemshika tai, nimemshikilia tai hivi na mburuza kama tunaenda mbele. Nilikuwa sijageuka nyuma. Kwa hiyo yeye alivyokuwa kainama hivi, alivyoamka, sasa mimi nikashtuka, mbona kama kaamka na alikuwa kainama. Nilivyogeuka hivi, yeye alikuwa kashatoa kisu. Ndo akanichoma nacho hapa karibia na moyo hapa pembeni kidogo kwenye mbavu tuseme. Akachoma, akachomoa. Mimi nilikuwa nimemshikilia pale, nikamwachia, nilivyomwachia akakimbia. Sasa alivyokuwa anataka kukimbia pale, bodaboda wale akashtuka sababu aliona kama kuna mzozo, akasogea karibu. Akauliza vipi? Nikamwambia yule mzee nilikuwa nabishana naye, alikuwa hataki kunilipa nauli yangu, lakini amenichoma kisu kakimbia. Ndio ikabidi wale bodaboda muungie, akazunguka huku na huku, lakini bahati mbaya au bahati nzuri kwake walimkosa. Alirudi akasema hajamuona. Na mimi ndo nikatoka pale nikawaaga wale bodaboda, nikamwambia mimi bwana, kwa damu zinatoka nyingi sana, nataka nifike tu kituoni kwangu. Kifika kituoni kwangu watanisaidia ndugu zangu kunipeleka hospitali. Nilihatarisha maisha yangu kidogo kutembea barabarani huku damu zinavuja, kwa sababu ilikuwa naweza likanitokea lolote jambo barabarani. Lakini mimi nilikuwa nalenga usalama wangu na usalama wa chombo changu, kwa kuwa sikutaka nikiache tena chombo mazingira yale ili wale wanipeleke hospitali, kwa sababu niliyaona mazingira sio rafiki kwenye maisha yangu. Sasa unajua maisha yenyewe ya pikipiki za watu, mikataba, huwezi ukajua tabia ya bosi wako iko vipi. Kwa sababu unaweza ukampigia simu bosi ukamwambia bana, nimepata matatizo, pikipiki niliacha sehemu fulani, mimi nikaenda hospitali. Yeye akajali pikipiki yake zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo mimi nikaona tu niendeshe mimi mwenyewe pikipiki yangu nifike kituoni kwangu. Ni kweli Mungu alinisaidia, nimeendesha kwa shida hivyo nikafika. Nimefika nikapokewa na ndugu zangu huku na huku, akawa nikaona kama wanavutana sana, kwa sababu wanaulizana maswali, baada achukue hata kitu anipeleke hospitali usafiri. Nikaona walivyoona anaulizana maswali, mimi nikampigia ndugu yangu anaitwa Hafizi Ajaji, anapaki msikitini, Boko msikitini. Akaja pale akanichukua akaenda hospitali Bunju A pale, Bunju shule wanapenda kuwaita watu. Tukaenda pale hospitali nao akaenda kutetea mambo kwamba lazima tufike polisi, tumalizane mambo ya polisi ndo tuende hospitali. Kwa hiyo tulifika hospitali kama saa 12 kasoro. Tukaanza kubishana pale na madokta, dokta akasema tuwatibu mpaka twende kufuatilie mambo ya taratibu ya serikali, ni wako sahihi, kwa sababu mambo mengi huwezi ukajua, labda mimi ndo nilikuwa mkorofi, kwa hiyo walikuwa wanatafuta usalama wa maisha yao pia madokta. Kwa hiyo bahati nzuri tukaenda polisi Mbweni, tukapata walichokuwa anataka madokta pale, tukaenda pia nikatibiwa mpaka napata tiba na kuwa sawa pale, natoka hospitali kwa saa 3. Nashukuru Mungu mpaka leo saizi hapa nimesimama hivi naongea na mic hapa, naendelea vizuri. Ndio hivyo, barabarani tunapitia hayo maisha, changamoto ni nyingi. Hiyo ni changamoto imenikuta mimi, wapo watu wengi sana wakutana na changamoto, lakini wao hawapendi kuelezea, kwa sababu sio kila mtu anapenda kusimama hivi mbele ya mic, mbele ya kamera kuongea mambo ya changamoto barabarani. Watu wengi sana wanapitia changamoto. Mimi imenikuta, nimeona niwaambie ndugu zangu madereva bodaboda, bajaji, kwa ajili ya usalama wetu. Na sasa sisi tunaofanya kazi usiku tunapitana na changamoto nyingi sana. Tunatapeliwa sana usiku. Mtu unampeleka kwake anakuambia ngoja niingie ndani kidogo, nachukua nauli natoka, akiingia ndo mazima. Na huwezi ukaingia ndani kwenda kumsearch ndani, kwa sababu unaweza ukaitiwa mwizi au ukute ndani ana maumbwa akayafungulia yale maumbwa ukapata madhara zaidi. Kwa hiyo ni usiku sisi tunaofanya kazi bodaboda usiku tunapitia changamoto nyingi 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 sana. Kwa hivyo.